Karibu tena katika YouTube channel yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman na tupo katika episode number 2 ya Wazo la Biashara. Je, una mtaji na haujui ni biashara gani ya kufanya? Kama ndiyo, please endelea kutizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate kujifunza. Nikusii tu kama huja subscribe YouTube channel hii usiondoke bila kusubscribe, kwa sababu utakuwa unapitwa na vitu vingi vingi sana ambavyo unaweza ukajifunza na vikawa vina manufaa kwako. Kama hujatizama episode number 1, please hakikisha unatizama episode number 1 ili tuende sawa. Lakini pia kama hujapata episode number 3, hakikisha unapata episode number 3 ili tuende sawa. Katika episode number 1 tulikwisha taja biashara 50. Nikiwa namaanisha namba 1 mpaka namba 50. Nami nilikuahidi biashara 154 na leo nitakwenda kutajia biashara 50 tena. Na swali letu ni lile lile. Je, una mtaji na haujui biashara gani ya kufanya? Narudia tena, una mtaji na haujui biashara gani ya kufanya? Kama ndiyo, please tuende sawa. Nitaendelea kutajia biashara nyingine nyingi nyingi zaidi. Tuendelee biashara namba 51. Tukiwa tumeshapita na biashara nyingine 50. Namba 51 tutakuwa na biashara ambayo unaweza kujenga mitambo ya kuzalisha umeme na kuuza katika viwanda pamoja na wananchi. Kwa hiyo unaweza ukawa na mitambo ya kuzalisha umeme. Biashara namba 52 unaweza ukawa ufundi simu. Pia katika ufundi simu unaweza ukafungua sehemu ambayo ukafundisha pia vijana wengine, ikawa ni umesaidia katika kutatua swala zima la ajira. Biashara namba 53 unaweza kufungua hospital au zahanati. Namba 54 unaweza ukafungua maabara ya macho pamoja pia na meno. Lakini pia namba 55 unaweza kuchimba na kuuza madini. Narudia tena, kuchimba na kuuza madini. Namba 56 unaweza kufungua ofisi ya kutoa huduma za simu pamoja na fax. Lakini pia unaweza ukauza miti na mbao. Namba 58 unaweza ukafungua grocery au bar. Lakini pia namba 59 unaweza kufungua studio ya kupiga na kusafisha picha. Namba 60 unaweza kufungua sehemu kwa ajili maalum ya kuchaji simu au betri. Lakini duka la TV na vifaa vingine mbalimbali. Lakini namba 62 unaweza kuanzisha biashara ya kuuza vyakula vya sherehe mbalimbali, catering. Lakini pia namba 63 banda la kupigisha simu, hapo hapo inaweza kuwa banda la video. Namba 64 unaweza kuuza na kushona uniform za shule. Kwa unaweza ukapata tenda kutoka shule za aina mbalimbali, ukawa official fundi tailoring. Lakini pia namba 65 unaweza kuanzisha duka la kuuza vitu vya jumla. Kwa hiyo unaweza kufungua duka kubwa kwa ajili ya kuuza vitu vya jumla. Bila kusahau namba 66 unaweza kufungua garage kwa ajili ya kutengeneza pikipiki, magari, bajaji. 67 unaweza kuuza vyuma au pembejeo, rake, jembe, pembejeo, unaweza kuuza vitu kwa ajili ya kilimo. Lakini namba 68 unaweza kuuza furniture. Nazungumzia furniture za aina mbalimbali, vitanda, viti, furniture za nyumbani pamoja na maofisini. Lakini pia namba 70 unaweza kujenga nyumba kwa ajili ya wageni, hoteli, lodge na kadhalika. Namba 71 unaweza kuagiza vifaa maalum kwa ajili ya aluminium. Namba 72 unaweza kuuza vioo. Namba 73 unaweza kushona nguo za harusi na kuzikodisha. Namba 74 unaweza kufungua sehemu ya kuosha magari, nikiwa namaanisha car wash. Vile vile namba 75 unaweza kuuza mashine maalum kwa ajili ya kuchomelea, welding machine, sorry, typing error. Namba 76 unaweza kuuza vifaa. Namba 76 unaweza kununua vifaa kwa ajili ya kusafirisha mabasi. Au unaweza kununua mabasi kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama vile tour na kadhalika. Kufungua studio kwa ajili ya kutengeneza vipindi vya radio na television, studio za aina mbali mbali. Namba 79 unaweza kuanzisha ofisi ya michezo au television, nikiwa namaanisha TV game. Lakini namba 80 unaweza ukafungua bank kwa wale wenye mitaji mikubwa. Lakini 81 unaweza kuwa na malori maalum ya kubeba kokoto na pamoja na mchanga kwa ajili swala zima la ujenzi. Lakini pia namba 82 unaweza kuuza vifaa mfano TV, CCTV kamera na vitu vingine na kadhalika. Lakini pia unaweza kuwa dalali wa vitu mbalimbali, dalali wa nyumba, dalali wa kitu chochote kile ambacho ni cha halali. Lakini namba 83 unaweza kuwa kuanzisha mradi wa kukodisha Vitu vya aina mbalimbali, mfano forklift au pamoja na winchi, nikiwa namaanisha kitu kama crane. Lakini pia namba 85 unaweza kuanzisha viwanda kwa ajili ya kutengeneza viatu vya ngozi na kadhalika. Namba 86 unaweza kuanzisha viwanda mbalimbali, viwanda vya aina tofauti tofauti, hata viwanda vya juisi kama watu wengine tayari ambao wamekwisha fanya. Lakini unaweza kufungua duka ambayo litakuwa ni unatoa huduma mbalimbali za mawasiliano, nikizungumzia TTCL, Airtel, Tigo, Zantel pamoja na nyingine nyingi, bila kusahau Vodacom Tanzania. Lakini namba 88 unaweza kujenga ukumbi kwa ajili ya kukodisha, nikimaanisha ukumbi kwa ajili ya sherehe, ukumbi kwa ajili ya mikutano na ukumbi ambao unaweza ukachukua watu wengi kwa shughuli za tofauti tofauti. Lakini unaweza ukatengeneza na kuuza antena, unaweza kufungua mradi wa mashine za kusafirisha na kutoboa vitu vya aina mbalimbali, mfano vile mashine kwa ajili ya kuchana mbao. Namba 92 unaweza ukafungua mradi wa kuuza vifaa vya umeme kwa kutumia upepo, vifaa vya umeme kwa kutumia upepo. Lakini biashara namba 94 unaweza ukafanya biashara ya kuagiza magari na kuyauza. Unaagiza kama ni nje au popote pale ndani ya nchi na wewe unauza. Lakini biashara namba 94 unaweza kufanya biashara ya kukodisha matenki ya maji. Lakini pia unaweza kufanya biashara ya kufungua duka la kuuza asali. Lakini pia unaweza ukafungua biashara ya kutengeneza mikokoteni, matolori ya kukodisha pamoja na mikokoteni. Bila kusahau namba 98 unaweza ukafungua duka la vinyago, batiki na kadhalika. Lakini unaweza ukatoa huduma za kifedha za aina mbalimbali. Hii ni namba 99, kwa mfano Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa, Easy Pesa and Halo Pesa. Lakini namba 100 unaweza kuanzisha sehemu maalum kwa ajili ya mazoezi, nikimaanisha gym. Hii ni episode namba 2. Hizi ni biashara 50 ambazo nimekwisha kutajia. Likiwa swali langu ni lile lile, je, una mtaji na haujui biashara gani ya kufanya? Please hakikisha unatizama video hii kutokea mwanzo mpaka hapa nilipofikia ili upate kujifunza vitu vingi vingi zaidi. Na hii ni episode namba 2, ni kuahidi tu usikose kutizama episode namba 3 ili upate kufahamu ni biashara gani ambazo tumezibakiza katika swala zima la wazo la biashara. Mimi nikukumbushe tu, jina langu ni Farida Othman. Usikose kusubscribe YouTube channel hii, pia like, share and comment. See you next video guys, and I love you. Bye bye.